Shemeji, nimekuita sana. Ina maana ulikuwa unisikie?
Shemeji, naomba uniwie radhi. Yaani akili yangu imechanganyikiwa kabisa. Nimekuwa ni mtu ambaye nafikiria vya mbele tu kuliko hata kile kinachojiri nyuma yangu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana zaidi ya sana. Niambie.
Ndio unaenda mjini shemeji?
Ya, ndiyo Yusra. Kwa sababu sioni kama kuna ulazima tena kuendelea kubaki hapa, ikiwa mama yangu tayari ameshastiriwa huko. Kwa hiyo mimi naona nirudi mjini tu nikuungane na familia yangu, maana niliwaacha huko.
Upasi kwenda mjini shemeji. Kuna kitu nataka nikwambie kuhusu
Wewe upo sawa kweli wewe?
Sauda, Unajua ukiwa na mimi hakuna kitu kitakachoharibikia, kwa sababu mtu anayewasumbua wachawi ni Mzee Tano, na mimi Mzee Tano ni mtu wake wa karibu sana.
Niambie mpenzi.
Hivyo nitakuwa nachukua habari kule na kukuletea.
Unajua nini baby? Ndio mimi nakwambiaje, huko mimi nikipata kiti basi na wewe kule unaangusha Mzee Tano, unakuwa mkuu wa watabibu. Kwa hiyo tutachokifanya, yani mimi hapa nitakuwa nawapa maradhi watu, alafu wanakuja kwako na waagua, tunapiga hela. Unakaje kizembe kizembe mpenzi?
Aisee, wewe una akili sana. Mawazo yangu yalikuwa mule mule. So, mimi nachosema kitu kimoja tu. Sasa hivi wewe umeshanikamata. Nipo tayari kuwa mtumishi wako kwa lolote lile.
Sasa huyo atakuwa ameenda wapi? Hii ndio sifa ya wanawake. Ukitoka tu na wao wanatoka. Mke wangu mkaidi. Sasa huyo ana tatizo gani jamani? Kila nikipiga simu yake haipatikani, mimi nipo msibani nataka nimsalimie haipatikani. Wanawake.
Kumbe jirani, niambie vipi kuhusu afya yako?
Mimi ni buheri wa afya kwa upande wangu Janeti. Vipi kuhusu afya yako?
Namshukuru Mungu. Hapa kuchi pana kucha.
Nilitoka hivi siku mbili tatu, lakini nimerudi pale nyumbani sikumuona mke wangu. Lakini pia mlango umefungwa. Sijui umenionea wapi mke wangu.
Nilimuona kuna siku usiku ametoka akiwa ana begi. Alikuwa kama mtu ambaye amechanganyikiwa hivi. Sikuweza kumuuliza, ila nilimuona akiwa anaondoka. Vipi jirani, kwani hamkuwa safari moja? Jirani?
Mume wangu. Kwa hiyo nilichozungumza umekiona hakina maana mpaka unaamua kutoka nje. Hizi si ni dharau rejaleja unazonioneshea?
Mke wangu, kila kitu kinachotokea kwenye haya maisha basi kinatokea kwa sababu. Hata sababu ina sababu, ndio maana ikaitwa sababu. Na sio kila penye nia basi pana njia, pengine pana umauti. Kuna vitu naviona na kuvisikia ambavyo ni hatari kwa tabibu wangu. Sasa kwa nini nisimwambie ili aweze kuviepuka?
Naomba unisikize nikwambie kitu mume wangu. Siku zote mkweli hajawahi kudumu, na ndio maana hata mitume wengi wamekufa kwa sababu ya kusema ukweli. Sawa, ni kweli unajua kweli, lakini hayakuhusu. Yaache kama yalivyo. Unaiweka roho yako leani, mume wangu.
We mama wewe. Yaani tena wewe ndio ukome kabisa. Yaani ukome kuingilia ninapokuwa nafanya maamuzi yangu mimi na mwanangu.
Lakini mama, kwa nini unanifanyia visa kila kukicha? Kwa nini unanifanyia hivi? Chanzo cha wewe kuwa mama isiyo sababu ya kuninyanyasa mtoto wako. Kila siku ninaingia hili natoka hili. Kwa nini mama? Nimekuwa siku kwenda kuishi kwako.
Tena nini ukome hapo hapo kunipandishia sauti. Utake usitake, nyumbani kwangu utaenda. Mimi ndiyo mama yako niliyokuzaa. Alafu na wewe. Twende.
Wewe mama,
Wale twende.
Lipi jema sasa? Kumwacha ng'ombe atumbukie shimoni au kumuokoa?
Inawezekana haikuwa siku yako kufanya hili jambo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe pamoja na kuokoa watu wake, lakini bado alishia kwa kuponda mawe. Aya, we ni nani mume wangu? We ni nani?
Wakati ukifika umefika, mke wangu. Na wakati hauchagui siku, dakika wala masaa. Kama wakati wangu ni leo, basi umeshafika. Hata ukinisaidia nisikanyage majivu, basi nitakanyaga moto. Tumezaliwa kwa ajili ya kupambania haki za wanyonge, mke wangu.
Hapo hapo kwenye kuzaliwa, wapo wengine wamezaliwa kwa ajili ya kuangamiza watu kama nyie. Kwa hiyo mume wangu, chukua tahadhari kabla ya hatari. Mume wangu.
Nifungulie, nataka niende shule. Nimepata kompasi langu na kalamu. Nifungulie. Nifungulie, nataka nikwambie umbea mume wangu. Nina vitu vingi vya kusema. Nataka nikwambie umbea.
Kimya. Hii ni mikosi gani? Nimepata kazi leo tu. Kweli ng'ombe maskini hazai na akizaa anaibiwa. Alafu nishaanza kuwa na mashaka na wewe. Sijui kama uniigizie. Unataka majirani wajue nimepata kazi, nimekuwa Freemason, nimekufanya nimekuwa chizi, si ndio?
Nifungulie, unanitesa, unanitesa. Nifungulie.
Nisikize nikwambie mke wangu. Kama kuna mtu yote akufanyia hivi, niachie mimi. Mimi ni kidume. Sio naamua kunichezea mimi kisa nimepata kazi, nitawanyosha.
Analia. Nyamaza. Analia. Nyamaza, nitakuletea pipi. Usilie seti. Nyamaza. Nyamaza mtoto mzuri, nitakununulia baskeli na pipi. Nyamaza. Nifungulie mtoto mzuri, nitakuletea pipi. Mfungulie. Nifungulie. Nifungulie. Nifungulie, nitakuletea pipi. Nifungulie.
Ushana na mimi mtoto, si ndio? Mimi ni mume wako. Zinduka mke wangu.
Ndio.